Nakumbuka siku ambayo tulienda kule porini na ule mganga, nilimuona Vero.
House girl.
House girl wangu Vero.
Right?
Sisi tuliondoka na familia yangu kwa kumbukumbu zangu nzuri, sikuongozana naye. Ila alitokea tu ghafla.
Kasha huyo! Kasha huyo! Kasha huyo! Kasha! Kasha! Kasha huyo! Kasha! Kasha huyo! Naomba njia.
Sikiliza nikwambie. Njia sahihi wewe kuepukana na hili ni kuniachia yule mwanaume. Unasikia? Sasa kama utaendelea kuwa mbishi, nitakufanya kitu ambacho utasahau. Je, uko tayari kuniachia mwanaume? Uko tayari kuniachia mwanaume? Mbona huongei? Tamka. Nitakufanya kama wewe mwanzo. Tazama.
Yaani hivi vitu mtumishi, nipende kusema tu kwamba nimeshazoea kuviona tu kwenye picha na movie. Lakini kiukweli siku ile nilivishuhudia pale. Na alinipa onyo kwa Sababu kwanza walikuwa wanabishana, wanavutana, kulikuwa na combination kati ya mganga na yeye, na walikuwa wanapishana pishana hivi. Sasa akanipa onyo kwamba niachane na mume wangu, ama sivyo umeona mtumishi?
Kulikuwa
Sasa nilishindwa kuelewa ni kitu gani hiki. Lakini hapa kwa vile umeniuliza, naweza nikahisi kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura 12 kinaelezea namna ambavyo Lucifer alivyokuwa anakompeteti na malaika wa ulinzi na namna mpaka alivyoasi na kuitwa tena sio Lucifer akawa tena shetani. Utagundua kuna vita vikali sana vilifanyika pale kama utasoma Ufunuo Yohana 7 mpaka 12, kwa amini 12 7 mpaka 12. Hii inaonyesha katika ulimwengu wa roho Mungu anaongea, anazungumza na watumishi wake. Ndio maana Biblia inasema kwamba nami nitawapatieni ninyi wachungaji wapendezao moyo wangu, ambao atawafundisheni ninyi kwa kiu na maarifa. Katika ulimwengu wa roho nikiwa nafanya maombi nimekuwa nikikiona hichi kitu. That's why nimekuwa nikitaka nijue background ya binti. Sasa hapa naanza kupata picha. Kwani huyu binti ni mtu wa wapi na amefikaje fikaje hapa?
Kwa kumbukumbu zangu alituletea kwanza ushemeji yangu ambaye alimleta, kwa sababu kuna kipindi kati hapa nilikuwa sipo sawa kiafya, kwa hiyo nilikuwa ninahitaji msaidizi.
Okay.
Kwa alituletea, na kwa mahojiano yangu baina yangu mimi na yeye aliniambia ni mtu wa Singida.
Okay.
Lakini nilikuwa na wasiwasi kidogo kwamba hakunitajia eneo maalum ambalo ametoka.
Ndiyo.
Ndio ni mtu wa Singida. Lakini aliniambia mara ametoka Mbalizi, mara ametokea Manyoni.
Mbalizi. Mbeya huko, Manyoni.
Yaani sikuelewa kwa sababu Singida na Mbalizi ni vitu viwili tofauti.
Mbali sana.
Sasa nikashindwa kuelewa, lakini kwa sababu nilijua tu ni msichana mdogo, hawezi kuniletea shida yoyote katika familia yangu.
Sawa sawa. Sasa mimi niseme kitu kimoja. Biblia inasema vita vyetu sisi si vya damu na nyama. Sisi tunapigana vita katika ulimwengu wa roho dhidi ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa giza. Ndivyo nataka nikwambie kwamba leo hii kwamba kuna nguvu za Mungu zinashuka kwa ajili ya hili jambo. Na kuna namna ambavyo Mungu anakwenda kufanya ukombozi katika familia, anakufanya ukombozi katika maisha.
Amina.
Kwa sababu Biblia inatuonyesha wazi kwamba shetani ana mawakala wake, ana maagent ambao hao ndio wanajaribu kusambaza, ambao kitaalamu tunaita demons, spirit. Hizi ndizo zinajaribu kujaribu kucheza na fikra za watu. Jambo la msingi ni kwamba watu wengi wanakuwa na maagano. Maagano haya huenda ametoka kutoka kwa mababu, kwa mabibi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwa na mtu lazima ujue background yake, huenda na maagano katika ulimwengu wa giza ambaye anakuja kuathiri familia. Na haya maagano huenda sio yeye amesababisha, labda anatoka kwenye vizazi. Na sasa Biblia inasema kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. Hii inaonyesha kwamba wazi kwamba katika maisha kuna maagano ambayo wanadamu wanakutana nayo. Kwa hiyo mimi nafikiri huyu binti ana maagano ambayo ameyachukua kutoka kwenye ukoo wao.
Sasa ni kweli.
Na hatuwezi kujua haya maagano yana lengo gani, lakini tunachotaka kufanya ni kuvunja na kuachilia.
Haleluya.
Sasa basi, nipo katika mfungo, nitajitahidi nionane na huyu binti nizungumze naye. Unajua unapotaka kupigana na adui lazima ufahamu uwanja wa vita uko vipi.
Ni sawa sawa.
Yes, of course, usiingie tu kichwa kichwa. Kwa sababu Mungu anasema nimewapeni akili mzitumie.
Hamna neno mtumishi, kwa sababu ni yuko hapa.
Ndiyo.
Hamna tatizo, unaweza kukutana naye saa yoyote.
Basi kwa sasa hivi ngoja mimi nikuache niendelee na majukumu, lakini usiwe na wasiwasi. Madam Mungu ametuonesha basi atafanya njia pasipokuwa na njia.
Amina mtumishi.
Barikiwa sana.
Asante mtumishi.
Mimi kwa majina naitwa mtumishi Victor James Mnyamwezi kutoka huduma ya Victory Ministry maeneo ya Makonde Mbezi Beach. Mara nyingi huwa nakuja hapa nikasema kwamba siku moja nionane na rafiki yangu tusalimiane tuongee kidogo. Unaitwa nani?
Naitwa Bella.
Oh, Dada Vero. Dada Vero, hii sura mara kwa mara inakuja hapa. Sijui kama utakuwa unanifahamu au kuniona. Hapana.